Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambako Mungu amekuwa akitupitisha ni kutusaidia kujua nguvu iliyopo katika ukiri. Biblia inaposema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, maana yake ataishi kwa kuwa na kitu anachokitarajia kutoka kwenye madhabahu ya Mungu. Na maandiko yamesema imani ambayo haina matendo imekufa nafsini mwake. Ili unachokiamini kiweze kuwa halisi, ili unachokiamini kiweze kutokea, ili unachokiamini kiweze kufanikiwa, kuamini kunaambatana na matendo ya kuamini. Moja ya matendo ya imani ni kusema unachokiamini. Sio wewe unaamini kitu kingine alafu unasema kitu kingine. Haiwezekani. Kile unachokiamini. Ndio maana Biblia ikasema kwa moyo mtu huamini, alafu kwa kinywa hukiri. Kwa hiyo kile unachokiamini ndicho kiseme. Usiamini kitu kingine alafu ukasema kitu kingine. Haviendi namna hiyo. Unachokiamini ndio kikiri, unachokiamini ndio kiseme, unachokiamini ndio kisimamie, hata kama mazingira ni magumu. Hata kama mazingira ni magumu. Mimi ninaamini kwamba Bwana Yesu ananiponya. Usikiri mauti. Mtu anasema namwamini Yesu ataniponya, lakini ugonjwa huu utaniua. Yaani, kimsingi Yesu ataniponya, lakini huu ugonjwa utaniua. Huu ugonjwa utaniua. Kwa hiyo anachoamini ni kitu kingine, anachokikiri ni kitu kingine. Ukishaamini, hakikisha tunaona matendo ya kuamini kwako. Hakikisha tunaona matendo ya kuamini kwako. Ndio kile kitu alichokizungumza, ndio kile kitu alichokizungumza kwamba kwa moyo mtu huamini, kwa moyo mtu huamini, kwa kinywa hukiri. Kwa hiyo unakiri kile ambacho umekiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na ndio maana tuliona akisema aliye dhaifu na aseme. Aseme nini? Aseme tofauti. Asiseme mimi ni dhaifu. Aseme mimi ni hodari. Aseme mimi ni hodari. Kwa nini? Kwa sababu unakisema unachokitaka, unakisema unachokiamini, hata kama mazingira yaliyopo ni tofauti. Kwa hiyo inapokuja kwenye level ya kukiri na kuamini, hakuna kuangalia kinachoonekana. Kinachoonekana ni kaburi, lakini wewe unasema iko wapi nguvu yako kaburi? Iko wapi nguvu yako mauti? Kinachoonekana ni mauti, lakini wewe unasema nini? Sintakufa, nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Sintakufa, nitaishi. Lakini uhalisia, roho inayotenda kazi ni roho ya nini? Ni roho ya mauti. Umezungukwa na nini? Na mauti. Lakini sintakufa, nitaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 45, Zaburi ile sura ya 45, unaona anasema hivi kwenye Zaburi ile sura ya 45 na ule mstari wa kwanza. Anasema hivi, moyo wangu umefurika kwa neno jema, mimi nasema niliyomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Alafu ukiendelea anasema, wewe umzuri sana kuliko wanadamu, Neema imemiminwa midomoni mwako. Kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele. Nataka ufuatilie mambo machache hapo. Cha kwanza anasema, ambacho nataka ukione, anasema ulimi wangu ni kalamu. Ulimi wangu ni nini? Ni kalamu. Kalamu ya aina gani? Ni kalamu ya mwandishi mstadi. Kwa hiyo unachokisema kinaandikwa. Unachokisema kinaandikwa. Unachokikiri kinaandikwa. Alafu anazungumza, anasema neema imemiminwa kwenye midomo. Kama kwenye midomo yako kumemiminwa neema, kwa nini wewe unaandika kitu kibaya? Unakosa nini ukiandika kitu kizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaona maandiko yakisema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Na tafsiri nyepesi, Mungu anataka ujifunze namna ya kujicontrol. Ukisoma mahali pengine anasema asiyeizuia nafsi yake amekufa ingawa yuko hai. Maana yake nini? Maana yake kama huwezi ukajizuia kusema kitu usichokitaka, kama huwezi ukajizuia kusema kitu usichokitaka, unaweza ukajiua mwenyewe. Maana inategemea unachokiandika saa hiyo. Na nilikueleza nikakwambia, mapepo, nguvu za giza, wote wanasubiri unachosema. Ukiona Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, tafsiri yake ni nini? Hati ya mashtaka ambayo huwa inapelekwa mbele za Mungu kinyume chetu. Wakati mwingine mapepo yanapeleka tulichosema. Mungu amesema mwenyewe, ona, haya ndio aliyoyasema, haya ndio aliyoyasema. Mbona wewe unataka kumfanyia tofauti na alivyosema? Yeye amesema anakufa. Sasa mbona unataka kumpa uzima? Yeye amesema hii ndoa haifiki mbali. Mbona tena kama wewe unataka kumtetea? Mbona kama unataka kumsaidia? Yeye amesema hawa watoto hamna kitu. Ndio alivyosema. Kwa hiyo mapepo huwa yanaenda na hati ya mashtaka. Ukisikia hati ya mashtaka, tunategwa kwenye kila tunachoongea. Na ndio maana ukianza kujifunza habari za kujua nguvu ya ukiri wako, utaanza kuwa makini hata na mizaa. Utaanza kuwa makini nayo, kwa sababu mapepo yenyewe hayaangalii kwamba ulikuwa unafanya mzaa. Yenyewe anachotafuta ni kitu ambacho yanaweza kusimama nacho na kukushtaki. Na kukushtaki. Na ndio maana unaposoma kwenye ile Zaburi sura ya kwanza unaona akisema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia za wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Unaelewa? Maanake huyu mtu atakuwa anastawi, atakuwa anachanua. Kwa nini? Kwa sababu anajiepusha na kusema vitu ambavyo hatakiwi kusema. Anajiepusha na kusema vitu ambavyo hatakiwi kusema. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho ni mtego mkubwa sana kwa sisi tunaomwamini Mungu, na kwa sababu Ibilisi hana maeneo mengi ya kutukamata, hana maeneo mengi ya kutupata. Na kumbuka CV yake ni moja tu, mshtaki. Yaani wewe kama hujui CV ya shetani kwako ni mshtaki. Anakutafutia masaa 24 kitu cha kukushtaki. Ni mshtaki wetu. Anatushtaki mchana, anatushtaki usiku. Kwa muda wote tunatafutiwa kipengele, muda wote tunatafutiwa mahali pa kusemewa. Kwa lazima Mungu akupe neema ya kuwa mwangalifu.
Lazima Mungu akupe neema ya kuwa mwangalifu. Kwa nini? Kwa sababu ulimi wako ni kalamu, unaandika. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Fungua waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 3 na ule mstari wa 10. Unaposoma kwenye ule mstari wa 10 unaona maandiko yanasema, kwa maana atakaye kupenda maisha, atakaye kupenda maisha, atakaye kupenda maisha na kuona siku njema. Hebu sema siku njema. Sema tena siku njema. Kwa anasema atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, bila kujalisha anapitia kipindi cha aina gani. Wewe unataka kupenda maisha yako, unataka kufurahia maisha yako, unataka maisha yako yawe na matokeo, zuia ulimi wako, usiongee mabaya. Tafsiri yake ni nini? Jifunze kuongea mema, jisemee mema hata katikati ya vipindi vibaya. Hata katikati ya vipindi vibaya, wewe jiongelee mema, jiongelee baraka. Sasa sio kitu chepesi kama ninavyofundisha hapa. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Unaweza ukasema, mwalimu, wewe hujapitia vitu vigumu nini? Neno linabaki kuwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani neno la Mungu halipimwi na matatizo yako. Halipimwi na matatizo yako. Wala neno la Mungu haliwezi likawekwa chini ya mifumo yako. Neno linabaki kutuguide, linabaki kutucontrol, linabaki kutuongoza. Anasema unataka kuona siku njema, unataka kuona siku ya baraka, unataka kuona mwaka wa mafanikio, unataka kuona mwezi wenye matokeo kwako, zuia ulimi wako, usinene mabaya. Zuia ulimi wako, usinene hila, zuia. Kwa sababu kuna moja ya kitu ambacho huwa kinatokea, unasikia huku ndani kushawishiwa kusema. Kwa anasema zuia ulimi wake asinene mabaya, na midomo yake isiseme hila, na midomo yake isiseme hila. Alafu ukisoma mstari wa 11 anasema na aache mabaya atende mema, atafute amani aifuate sana. Na aache mabaya atende mema. Sasa angalia, kile unachokisema mara nyingi huwa kinafungua milango kwa nguvu za giza kukitendea kazi. Ukifuatilia watu wengi sana, kile ambacho amekuwa akikisema, haijalishi amekuwa akisema akiwa kwenye hasira. Yaani ukikisema leo, ukakisema kesho, ukakisema kesho kutwa, ukakisema tena, utakuja kukifanyia kazi. Na ndio maana unasikia watu wakisema, lakini marehemu alikuwa anaongea. Hii kitu marehemu alikuwa anakiongelea sana. Alikuwa anasema atajiua tu. Alikuwa anasema atajiua tu. Alikuwa anasema atajiua tu. Kwa hiyo yale mapepo yanaendelea kukusanya uhalali, yanaendelea kukusanya data, yanaendelea kukusanya data. Yanafika mahali yanasema, sasa si hii kitu ameshakiri mwenyewe kwa kinywa chake. Hii kitu yeye mwenyewe ameshakisema. Kwa hiyo kwenye unachokisema ndiko kunakotokea uhalali wa nguvu za giza kukutawala na kukucontrol. Na mwisho wa siku ile nguvu ya uovu inaachiliwa kutenda kazi. Na hapa lazima uwe makini. Hapa lazima uwe makini. Kwa jifunze pia kufuatilia neno ambalo limekuwa likisemwa au mtu amekuwa akikusemea. Ukiona mtu amekusemea ubaya mara ya kwanza, amekusemea ubaya mara ya pili, amekusemea ubaya mara ya tatu, unamsikia tu. Usiache hicho kitu. Simama kwenye zamu yako, simama kwenye nafasi yako.
Kufuta anachokisema. Futa kwenye ulimwengu wa roho. Futa kwenye ulimwengu wa roho. Inawezekana huko kwenye ndoa mume wako kila siku anaongea, yani sisi sidhani kama tutakuja kufanikiwa. Sisi sidhani kama kuna kitu kitatokea humu ndani. Unajua kwa nini ameongea hivyo? Ameongea hivyo kwa sababu kuna kitu kimemdisappoint. Ameongea hivyo kwa sababu kuna kitu kimemkatisha tamaa. Yeye anafikiri akiongea hivyo ni sehemu ya kujifariji. Kumbe anaruhusu nguvu za giza ziendelee kuachilia roho ya umaskini humo ndani. Kwa hiyo ukisikia kitu cha mtia moyo kutokusema, cha kwanza mtie moyo kutokusema hivyo. Lakini wewe mwenyewe simama kwenye zamu yako, futa. Ni mama anatafuta mtoto, lakini kila anapopata mimba labda inapata shida. Sasa mimi sidhani kama nitakujaga kuzaa. Sidhani kama nitakujaga kuzaa. Yaani ni kinani tu kidogo matatizo yanakuwa makubwa namna hii. Ukisikia kitu cha namna hiyo, futa. Bwana Yesu, nafuta hayo maneno aliyoyazungumza. Nafuta hayo maneno aliyoyazungumza. Kwa unaanza kujifunza kusimama kwenye nafasi yako. Biblia inatuambia hivi, Biblia inatuambia kama unapenda maisha na unataka kuona siku yako ikiwa njema, basi zuia ulimi usinene mabaya. Zuia ulimi usinene mabaya. Usinene mabaya. Midomo yako isiseme hila. Alafu uache mabaya, utende mema, utafute amani, utafute sana. Kwa hiyo kadri unavyozungumza mema, roho ya mema inakufuata. Kadri unavyozungumza mema, roho ya mema inakufuata. Kadri unavyozungumza mabaya, roho ya mabaya inafanya nini? Inakufuata. Kwa hiyo wewe unaweza uka-attract vitu kwenye ulimwengu wa roho. Unavuta roho ipi? Kutenda kazi. Jina la Yesu libarikiwe. Yesu alitupa mfano wa yule mama ambaye alikuwa anadai haki yake kwa yule kadhi. Mnaukumbuka ule mfano? Maandiko yanasema yule kadhi alikuwa hamchi Mungu wala hajali watu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Moja, hamchi Mungu. Mbili, hajali mtu. Hajali mtu. Alafu anasema katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui yangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Yule mwanamke mjane anataka haki yake, anadai haki yake, lakini mwenye maamuzi ya mwisho ni jaji. Huku tunasoma kazi, lakini ukisoma kwenye tafsiri za Kiingereza, aliyekuwa ameshikilia hii kesi alikuwa ni jaji. Lakini shida ya huyu jaji, kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo, hajali mtu wala hamchi Mungu. Kwa uwezo ukampeleka kwa yoyote. Lakini yule mama hakuacha kumwendea. Hatujui mama alikuwa akifika pale anaambiwa nini. Hatujui alivyokuwa anakatishwa tamaa. Hatujui alivyokuwa anavunjwa moyo. Lakini hakuacha kufanya nini? Hakuacha kumwendea. Hata akisemwa vibaya, hata akikatishwa tamaa, yeye anasema mema, nitapata haki yangu. Haki yangu itapatikana. Fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki. Ninajua Bwana yuko upande wangu. Ninajua Bwana atanitetea. Ninajua Bwana atanipigania. Hata kama leo nimevunjwa moyo, nitaenda tena kesho. Kwa katikati ya uovu, yeye anaona mema, yeye anasema mema, yeye anajitia moyo kwa mema. Waache wao waseme uovu, wewe sema mema. Waache wao watukane, wewe sema mema. Wewe sema mema. Yaani watu wanapokusemea mabaya, Alafu wewe unajisemea mema, ni sawa na mvua inayonyesha, alafu wewe umejifunika mwamvuli. Bwana asifiwe. Kwa mabaya yao yote yanaishia kwenye nini? Kwenye mwamvuli. Yanaishia kwenye mwamvuli. Wewe unajitamkia mema, wewe unajitamkia baraka, wewe unajitamkia kuinuliwa. Wewe zungumza unachokiamini. Zungumza unachokiamini. Kwa jinsi huyu mama alivyokuwa anaamini, kwa jinsi huyu mama alivyokuwa anaamini, ilifika mahali ile roho iliyokuwa inatenda kazi ndani ya huyu mama ikaenda ikahamia ndani ya jaji. Jaji akafika mahali akasema, wacha tu nimpe huyu mama haki yake. Kwa jinsi anavyonijia ataniuzi. Maana haachi. Haachi. Haachi kunijia, haachi kunijia, haachi kunijia. Ataniuzi. Ni bora nikampatia hiyo haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Fikiria huyu mama angeenda pale akakatishwa tamaa, angerudi anasononeka tu, analaumu tu. Ama kweli ng'ombe wa maskini hazai. Ama kweli hakuna anayemsikiliza maskini. Hivi huyu jaji na maana angeenda tajiri pale angemfukuza. Hivi sijui si tuliozaliwa kwenye hizi familia za wasiojielewa, sijui tuna shida gani? Fikiria angekuwa anaondoka hivyo. Kwanza asingerudi. Kwanza asingerudi. Lakini anaondoka katukanwa, anaondoka kasemewa mabaya, anaondoka amedharauliwa. Anasema ninajua mteteaji wangu yuko hai. Ninajua fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki. Bado Bwana najua utanitetea. Bado Bwana najua utanisaidia. Bado najua mkono wako uko pamoja nami. Asante hata kwa sababu ya hii hatua, nitarudi tena kesho. Jina la Yesu libarikiwe. Alafu kesho anarudi tena kwa ujasiri. Yule kadhi anashangaa, kwa jinsi nilivyomfukuza jana, katoa wapi ujasiri wa kurudi hapa tena leo? Na kwa sababu ya ujasiri alioenda nao, kwa sababu ya ujasiri alioenda nao, kazi anabaki anashangaa. Sasa mama, si nilikwambia kabisa hii jambo lako tuachane nalo. Anasema sawa mheshimiwa, lakini naomba tu unisaidie, nisaidie. Nahitaji kabisa haki na yule mshtaki wangu. Nisaidie hivyo hivyo. Nisaidie hivyo hivyo. Najua linaweza likawa gumu kwako. Nisaidie hivyo hivyo. Mimi najua linawezekana. Najua liko kwenye uwezo wako mheshimiwa. Mama, naomba uondoke hapa. Sawa mheshimiwa, anaondoka. Sema lakini Bwana najua hata sasa umenisaidia. Kama sio wewe uliyekuwa pamoja nami Israeli na aseme sasa na hajapata. Na hiyo inatosha kumtia moyo kurudi tena kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama ananiudhi, wacha nimpatie haki yake. Bwana akakutie nguvu namna hiyo katika jina la Yesu. Usichoke, usiache. Amini, sema unachokiamini. Simamia unachokiamini. Usimpe ibilisi nafasi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu. Kama ulimi ni kalamu ya mwandishi, maana yake ulimi unaandika. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukaandika au ukaandikiwa. Haya mambo mawili ni vizuri kuyafahamu. Unaweza ukaandika mwenyewe au ukafanya nini? Ukaandikiwa. Moja ya sababu kwa nini lazima tufunge, kwa nini lazima tufungue kwa kukiri na kwa kutamka, ni kwa sababu ulimi ni kalamu na inaandika. Kwa mtu anaweza akakuandikia uovu, yani mtu anaweza akakuandikia uovu kwenye siku yako. Mtu anaweza akakuandikia uovu kwenye ofisi yako. Mtu anaweza akakuandikia ubaya. Ukishajua kabisa kwamba ulimi ni kalamu na inaandika, unawajibika kukaa kwenye nafasi yako ya kimaombi kufuta kila kitu kilichoandikwa kinyume cha kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kinaitwa siku njema. Siku njema. Siku njema inatengenezwa na wewe. Bwana asifiwe. Kwa kama wewe hujasema ubaya, alafu yuko mwingine amesema na wewe hujabatilisha alichosema, bado kuna unajisi. Na ndio maana unawajibika kusimama kwenye nafasi yako, unawajibika kusimama kwenye zamu yako. Kwa hiyo maombi ya kufuta tulichotamkiwa, kufuta tulichosemewa ni maombi muhimu sana kwako. Na kama Mungu amekupa nafasi ya kikuhani, hauombi tu kwa ajili yako, unaomba na kwa ajili walio karibu na wewe.
Kwa hiyo kama ni baba huko kwenye hiyo familia na wewe unaomba, wewe ni kuhani wa hiyo familia. Kwa hiyo unatakiwa kufuta kwa watoto, kufuta kwa mke. Kama ni mama unawajibika kufuta kwa mume, kufuta, kwa sababu watu wanaweza wakaandika vitu vibaya, wakatamka tu, wakatamka tu. Tutaona kama atafika mbali, tutaona kama atakaa kwenye hiyo ofisi, tutaona kama atatoboa mwaka huu, tutaona kama itakuwa. Mtu anazungumza tu. Kwa hiyo kuna yale ambayo tumezungumziwa tunayajua, kuna yale ambayo tumezungumziwa hatuyajui. Na ndio maana siku ukiambiwa fulani alisema hivi unashtuka, lakini ndio imeshapita miezi 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo mtu anakuambia, mimi sikutaka ujue kwa sababu nilijua itakusumbua, nilijua itakusumbua, lakini ndio kakwambia tayari. Lakini kama wewe ulishawajibikia hilo jambo, ulishalifuta kabla hujafanya nini, hujaambiwa. Kama una hiyo kanuni ya kwenda kwenye ulimwengu wa roho na kufuta kitu ulichotamkiwa, saa anayokuja kukuambia tayari hiyo mishale ilirushwa na ilikuwa na moto na ilishazimwa. Jina la Yesu libarikiwe. Naomba ushike sadaka yako ambayo Bwana amekupa, twende mbele za Mungu wetu kwa maombi, tuunganishe na sadaka zetu mbele za Bwana. Nyanyua mkono wako kwa Bwana, sema: kwa damu ya Yesu, leo ninafuta kila neno baya lililotamkwa kwenye madhabahu za waovu, kwenye madhabahu za wabaya, kila neno lililoandikwa na watu wabaya kinyume changu, leo nalifuta kwa damu ya Yesu. Neno la mauti, neno la hasara, neno la magonjwa, neno la fedhea lililotamkwa kinyume changu nalifuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maanguko yaliyotengenezwa, huo uovu ulioumbwa, ninaubatilisha, ninaufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu, futa kila jambo baya lililotengenezwa, neno baya lililotamkwa. Inawezekana we mwenyewe kuna maneno uliyatamka kwa sababu zozote zile, na unajua kabisa yamekutia unajisi. Mwambie Bwana Yesu, inawezekana kuna kitu kilinitoka na kikaninajisi, ninakifuta kwenye ulimwengu wa roho kwa hiyo damu iliyomwagika pale msalabani. Baba, ninaachilia hiyo nguvu yako na damu yako, ninaachilia hiyo nguvu yako na damu yako kubatilisha uovu, mabaya, hila, kila kalamu ya kipepo iliyoandika ubaya, kalamu ya kichawi, ya kiganga, ya kishirikina iliyoandika mateso, iliyoandika huzuni, iliyoandika mahangaiko, hiyo kalamu ya kipepo ya kichawi, hiyo kalamu ya nguvu za giza iliyoandika ubadhirifu, hiyo kalamu ya kichawi iliyoandika anguko, iliyoandika mauti, iliyoandika magonjwa, leo tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu. Huo wino mwekundu ulioandika umwagikaji wa damu, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila neno la uovu, la ubatilifu, kila neno la ubaya lililoandikwa na madhabahu za giza, kwamba hataolewa, kwamba hataoa, kwamba hatapata ajira, kwamba hatapata mtoto, kwamba hatafika mbali, kwamba hatakaa kwenye hiyo ofisi, hilo neno lililotamkwa, hilo neno lililoandikwa, leo tunalifuta kwa moto na damu ya Yesu. Hilo neno lililotamkwa kwamba hao watoto hawatafanikiwa, kwamba huyo mume hatakaa pamoja naye, hilo neno lililotamkwa kwamba haendi popote, Baba, tunalifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na neno lolote ambalo Bwana yeye mwenyewe alilitamka likamtia unajisi, leo ninaachilia huo moto na hiyo damu, huo moto na hiyo damu, huo moto na hiyo damu. Ripo saka rabakorobo saka, nguvu yako Bwana ya kumponya na kumwokoa, nguvu yako Bwana ya kumponya na kumwokoa, na kila uovu na kila hila na kila mabaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.